Mara baada ya mchezo wa ufunguzi wa African Football League wa michuano mikubwa barani Afrika kutamatika hapo jana kwa sare ya 2-2 Simba dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, huku mechi hiyo ikishuhudiwa na viongozi wakubwa wa soka akiwemo Rais wa FIFA Gianni Infantino. Unaambiwa Rais wa FIFA Gianni Infantino na mkuu wa maendeleo ya mpira wa miguu duniani wa FIFA na kocha wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger wamekutana na wachezaji na benchi la ufundi la klabu ya Simba na kuwapongeza kwa mchezo wenye viwango vya African Football League. Simba wametoshana nguvu na mabingwa wa Afrika Al Ahly kwa sare ya 2-2 katika mchezo wa ufunguzi wa AFL uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu hizo zitarudiana Oktoba 24, 2023 huko Misri kutafuta tiketi ya nusu fainali ya michuano hiyo mipya kabisa. Ni mara baada ya mchezo huo na baadhi ya wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi walipata picha ya pamoja na viongozi hao wakubwa wa soka Afrika na duniani. Endelea kusalia hapa hapa ili upate mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni hii michuano mikubwa inayoendelea, bila kusahau nini kitatokea hapo mbeleni mara baada ya Simba kulazimisha sare ya 2-2 katika uwanja wa nyumbani kwa maana ya Benjamin Mkapa. Salia hapa hapa na bye bye kwa wakati huu.